Okay, naam, Charles Msambia, Sadi TV. Okay, tumetia kambi hapa kwenye ukumbi wa Vijana Youth Center namba 1 ambapo kuna wanasanaa wote kambini wamekutana hapa ili kwenda kumwangalia dada Charlize. Ni mwigizaji. So alifisha mtoto mnamo tarehe 5 mwezi wa 6 mwaka huu. Kwa wamejichangiza changiza ili kwenda kumpatia pole. Ni wengi sana kama unavyowaona, lakini kuna baadhi ya wengine hawajafika kutokana na sababu ambazo zimewazuia. Ya, kwa hiyo tutaomba ambatane pamoja na sisi kwanza mwanzo hapa mpaka mwisho, lakini kwa upande wa pili kule atakuwepo Beatrice ndiye ambaye atakayehusika zaidi kuhusiana na Charlize, ndiye ambaye atazungumza naye. Lakini kwa muda huu hapa tutazungumza na Elocho Mr. Apito. Yeah, atatueleza kidogo pamoja na Casco Boy. Atakuwa na mawili ya kuzungumza. Kwa hiyo kama uone usiwahi kubadilisha channel. Mimi ni Charles nikiwa na Seldo HD nyuma kamera.
Star TV. Makati bless. Star TV. Star TV. Star TV. Makati bless. Star TV. Star TV. Star TV.
In God we trust.
Makati bless. Star TV.
Sadi TV.
Star TV. Makati bless. Star TV. Makati bless. Star TV. Star TV. Star TV. Makati bless. Star TV. Star TV. Star TV.
In God we trust.
Makati bless. Star TV.
Sadi TV.
Star TV. Makati bless. Star TV.
Habari ya saizi, kama mnavyoweza kuona wasanii wote hapa tumekuja kumwangalia mwanasanaa mwenzetu ambaye ni Charlize ambaye ameweza kumpoteza mtoto wake mnamo tarehe 5 za mwezi wa 6 mwaka 2024. Kwa huu ni umoja wa wanasanaa hapa kambini kwetu. Yaani wasanii wote huu ndio umoja wao. Kwa tulikuja kumtizama rafiki yetu, dada yetu, ndugu yetu, kuja kumpatia pole, kuja kumpatia faraja, kwa sababu hatuwezi tukampatia faraja kubwa, ila mwenye faraja kubwa zaidi ni yeye Mungu, Alfa na Omega, aliyeweza kuumba nchi na dunia. So yeye ndo mwenye kuwa na faraja kubwa zaidi. So tumekuja kumuona na tumeweza kuongea pia na familia, tumeweza kuappreciate kile ambacho tumeweza kukifanya. Mungu aendelee kuibariki familia yake na aendelee kuwapatia nguvu na kuwalinda pamoja zaidi, na apate nguvu na asipoteze pia matumaini, kwa sababu bado maisha yanaendelea. Ya sasa ndo muda wa kuondoka, kila mtu anataka aenda nyumbani. Lakini nishukuru tu kwa kila msanii ambaye ameweza kufika, kila mwanasanaa ambaye ameweza kufika. Ni jambo la heri sana, afu ni jambo ambalo linaleta ushirikiano, na ushirikiano ndio kitu ambacho tunachohitajika kukionyesha sisi wanasanaa, ili kuleta picha ama na fundisho kwa watu wengine. Waweze kujua kabisa kitu ambacho tunachokifanya ni kitu ambacho ni cha maendeleo na sio cha kuweza mtu anapoweza kuitwa msanii wamuone ni muuni, wamuone ni mtu ambaye hana thamani yoyote katika jamii. Hapana, sisi pia ni watu na tuna mchango mkubwa pia zaidi kwenye jamii. Ni muda wa kuondoka, na nishukuru kwa wote ambao wameweza kujitambulisha, wote ambao wameweza kufika hapa. Tumeshirikiana kwa pamoja na tumemaliza kwa amani. Basi jina la Mungu lisifiwe, maana yeye ndiye aliweza kutuumba na kutupatia kila kitu hapa chini ya jua. Tuendelee kuwa na moyo kama huo, umoja kama huu ndo utaleta mabadiliko ya sanaa hapa kwetu. Anayeongea hapa ni Mr. Apito, katibu wa wasanii hapa kambini Nyarugusu. Asante sana.